Walipoanza kumpiga vita seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, walianza kumjenga kisiasa. Pindi tu baada ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM hayati Raila Amolo Odinga, aliyechukua nafasi yake kuwa kiongozi wa chama Mheshimiwa Seneta Oburu Odinga, seneta wa Siaya, chama hicho kilianza kumpiga vita Edwin Sifuna kwa kumwondoa kama General Secretary wa chama cha ODM. Kumwondoa kwake kulianza kumjenga kisiasa seneta wa Nairobi. Seneta Sifuna alianza kuwa na mvuto wa vijana wa Kenya almaarufu Gen Z ambao walianza kumpigania kwa niaba yake. Wasilolijua viongozi ama kiongozi wa chama cha ODM akishirikiana na rais wa Kenya ni kwamba vita hivyo vimemuinua seneta kutoka cheo cha seneta tu hadi kuwa anayetarajiwa kuwa mwaniaji wa kiti cha urais. Walianza kumwondoa. Baada ya hapo wakazaa Linda Mwananchi, vuguvugu ambalo kufikia sasa ni vuguvugu maarufu katika tukizungumzia siasa katika taifa la Kenya. Na juzi tu, hata wiki ijaisha, seneta wa Nairobi aliondolewa kwenye kamati ya seneti ambao ni kamati yenye nguvu sana, kamati ya energy ambayo inaongozwa na Oburu Odinga kama mwenyekiti, na vile vile tukiangalia Opiyo Wandayi ndiye waziri wa wizara ya kawi au fani. Sasa walipomwondoa kama memba ama mwanachama wa kamati hiyo, taarifa zinazofika kwenye deski yangu niziite fununu sababu bado zijathibitishwa. Kuna maneno ambayo yanaendelea tu kutembea mitaani kwamba wanapanga tena kumwondoa seneta wa Nairobi kama minority whip katika seneti. Hii inaonyesha kwamba seneta wa Nairobi Edwin Sifuna anaendelea kuwakosesha usingizi viongozi wa chama cha ODM na vile vile viongozi wa serikali. Sijui kama watafaulu ama sijui kama hizi ni fununu tu. Unajua kwa siasa mambo ni mengi. There's a lot of things, a lot of stories that go around in politics na ambazo bila kuzithibitisha zitakuwa tu ni hot balloon. But kama ni kweli wanataka kumwondoa Sifuna, are they prepared for the consequences? Umejipanga vilivyo? Kwa sababu vijana wa Kenya, the Gen Zs are not sleeping. Ni vijana ambao wanampiga sapoti sana seneta wa Nairobi. Langu ni jicho tu kutoka M24, langu jina Moenga Gideon.